Swali ambalo naenda kujibu hivi sasa ni swali la tatu, na swali hili ambalo limewasilishwa hapa, mmoja wenu anauliza, je, wanandoa ambao wamefunga wanaweza wakajamiana mchana wa Ramadhani? Kabla sijaenda kujibu swali hili, ni watahadharisheni sana wanandoa, tahadharini sana kufanya jimai ndani ya mchana wa Ramadhani. Tahadharini sana hilo swala. Sheria inatambua kwamba nyinyi ni wanandoa na mna haki ya kukutana kimwili, lakini kwenye mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametenga muda maalum wa kufanyika hilo tendo, na wala si mchana wa mwezi wa Ramadhani. Allah anasema kwenye Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta tabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimu siyama ila al-layli wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, imehalalishwa kwenu usiku wa Ramadhani kuwaingilia wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwani hao wake zenu ni pambo kwenu au ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah anatambua hakika nyinyi mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, amepokea toba yenu na amewasamehe. Hizi habari zinahusu Waislamu wengine ambao walikuwa kabla yangu mimi na wewe, lakini kutokana na muda wetu kuwa mdogo na afya yangu si nzuri sana kama unavyosikia sauti yangu, naomba hii tuieleze siku nyingine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Falana bashiruhunna, basi hivi sasa waingilieni wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mtafute kile ambacho Allah amewaandikieni. Wakulu washrabu, kuleni na mnywe katika usiku. Hatta tabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, mpaka pale itakapobaini kuwabanikieni nyinyi uzi mweusi na mweupe katika alfajr. Thumma, kisha atimu siyama ila llaili, kisha mfunge mpaka itakapofika ule muda wa kufungua, ina maana usiku. Ina maana hapa mtakapokuwa mnafunga masuala ya kujimai hayatokuwepo, hata kama mke na mume hakutokuwa na kula wala hakutokuwa na kunywa, ila usiku mambo yayo yanaweza yakaendelea. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msiwaingilie wake zenu hali ya kuwa mmekaa itikafu kwenye msikiti. Tilka hududullah, hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala taqrabuha, basi msije mkaikurubia. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi, hivi ndivyo anavyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala aya zake au dalili zake linnas, kwa watu, la'allahum yattaqun, ili wao wawe wacha Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba tendo la jimai la mke na mume Allah subhanahu wa ta'ala amelipangia muda wa usiku tu, lakini si ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana hapo awali nilisema tahadharini sana wanandoa kulifanya hili jambo ndani ya mchana wa Ramadhani aliyakuwa mnajua mmefunga. Sasa kama itatokea mtu atafanya jimai ndani ya mwezi wa Ramadhani aliyakuwa amefunga, sheria inaeleza ya kwamba Mtu huyu atatakiwa kwanza ailipe ile siku, lakini pia atoe kafara, na kafara yake ni kumwachia huru mtumwa. Lakini kwa dunia sasa hivi sijajua mtumwa unaweza ukampata wapi. Kama utampata itakuwa ni kheri, lakini kama utakosa mtumwa, basi utatakiwa ufunge miezi 2 mfululizo. Kwa hiyo siku yako moja uliyofanya jimai ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani aliyokuwa umefunga. Na ndio maana nikasema tahadharini, kwa sababu leo tunaona kwamba mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani labda anaweza anaacha siku 2 au siku moja, lakini kuja kulipa kwake inakuwa ni shida, na wengine hawalipi kabisa, wengine hatulipi kabisa. Sasa fikiria kwamba unatakiwa kama umekosa mtumwa basi ufunge miezi 2 mfululizo. Ndio maana nikasema tahadharini sana wanandoa kufanya jimai mchana wa mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa mnajua mmefunga. Allah ni mjuzi zaidi.